Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, huku shule hapa nchini zikilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za ufadhili wa elimu na kutishia kufungwa mapema, maswali yanaendelea kuulizwa kuhusiana na ufichuzi wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kuwa shilingi bilioni 3.7 zilitoweka na kutokamana na kutolewa kwa shule hewa. Baadhi ya maswali yanahusiana na uhalali wa takwimu za mfumo wa NEMIS, uwajibikaji wa wizara na hatma ya elimu kwa wanafunzi, kwa maelfu ya wanafunzi. Mwanahabari Ann Musungu anaarifu zaidi.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imefichua kuwa kiasi cha shilingi bilioni 3.7 za mgao wa uendeshaji wa shule kilipotea kwa kutolewa kwa shule hewa 723 kutokana na tofauti kubwa katika takwimu za usajili wa wanafunzi kwenye mfumo wa NEMIS kati ya mwaka 2020 na mwaka 2024. Kutokana na tofauti hizo, shule 354 za sekondari, 99 za sekondari msingi na 270 za msingi zilipokea fedha zaidi ya walivyostahili. Jumla shilingi bilioni 3.7. Ripoti hiyo pia ilibaini malipo ya kutilia shaka ya mgao wa fedha wa shilingi bilioni 3.5 kwa shule za sekondari, shilingi milioni 79.4 kwa shule za msingi na shilingi milioni 30.8 kwa shule za sekondari msingi.
These are ones that we went to the ground and from the CDs, and they could not show us the schools.
Wakati huo huo, shule nyingi nchini zinakabiliwa na tishio la kufungwa mapema baada ya kupokea nusu tu ya fedha walizotarajia wiki 12 ndani ya muhula wa wiki 14. Kwa mujibu wa mgao wa serikali, shule za sekondari zilitarajiwa kupokea shilingi 6,673 kwa kila mwanafunzi muhula huu, yaani asilimia 30 ya mgao wa mwaka mzima. Lakini zimepokea shilingi 3,471 pekee, na hiyo kusababisha pengo la shilingi 3,202. Kwa kawaida, shule hupokea asilimia 50 ya ufadhili katika muhula wa kwanza, asilimia 30 katika muhula wa pili na asilimia 20 katika muhula wa tatu.
Giving schools 3,400 is too little. In fact, this term is the worst in the last 4 years.
Kushangaza zaidi ni kwamba hali hii inajiri licha ya katibu katika Wizara ya Hazina ya Taifa Chris Kiptoo kuthibitisha mwezi wa Mei kuwa Wizara ya Elimu tayari ilikuwa imepokea mgao kamili wa ufadhili wa elimu wa mwaka mzima. Hali hii sasa inazua maswali makubwa kuhusu uwajibikaji, matumizi ya fedha na uhalali wa takwimu za wanafunzi, huku shule halisi zikihangaika kujiendesha ilhali fedha zimepotelea kwenye taasisi hewa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na vita dhidi ya virusi vya HIV.